Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba Urusi imerusha msururu wa makombora katika mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, saa chache kabla ya maelfu ya watoto kurejea shuleni kwa siku ya kwanza ya mwaka wa masomo. Meya Vitali Klitschko anasema kiwanda cha kutibu maji na mlango wa kituo cha metro kinachotumika kama makazi vilipigwa. Shule mbili na chuo kikuu pia ziliharibiwa. Kulingana na jeshi la Ukraine, makombora 22 ya baharini na ya anga yaliharibiwa na jeshi la anga. Mamlaka ya eneo hilo inasema watu watatu walijeruhiwa na vifusi kutoka kwa makombora yaliyoharibiwa. Kwa watoto wa shule katika mji mkuu, shambulio hilo la Jumatatu liliambatana na siku ya kwanza ya mwaka wa shule, siku ya sherehe nchini Ukraine. Walimu na wazazi walijaribu kuweka hali ya kawaida, huku muziki ukicheza, huku wanafunzi wakitabasamu walikaribishwa na bahari ya maua. Mzazi mmoja ambaye alijificha na bintiye nyumbani wakati wa shambulio la kombora kabla ya kumpeleka shuleni, alisema walikuwa wakionyesha kwa mara nyingine kwamba taifa hili haliwezi kushindwa. Watoto wanatabasamu, lakini unaweza ukaona mkazo katika nyuso za walimu wao. Wanabeba mzigo huu, aliliambia BBC, na kuongeza kuwa ninawashukuru sana kwa yote walioyafanya kuifanya kuwa likizo ya kweli kwa watoto. Kwa Yevnenia mwenye umri wa miaka 33 ambaye alikuwa akimpeleka shuleni bintiye mwenye umri wa miaka 6 kwa mara ya kwanza siku hiyo, alitawaliwa na hofu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.